Plani yake ya kujilinda away, hiyo ndio game plan. Ndio sababu nilikwambia game plan ukiwa na mpira, game plan usipokuwa na mpira na substitution.
Mm. Ndio.
Sasa alijua mimi hawa Kabylie ni wazuri kwenye mapana uwanja, ni wazuri kwenye build up from the back.
Mm.
Alifanya pressing moja sio mchezo. Prince Dube na Mudathir Yahya Abbas wanakuwa kwenye mstari wa 18.
Ndio.
Kipa alivyokuwa anaanziwa tu wao wanaenda wawili.
Ndio.
Kipa ile asimpasie beki ageuke, pasi sio nzuri.
Mm.
Lakini Pacome anatokea left, Ecua anatokea kulia.
Ndio.
Wanakuwa wanne, Max anakuja anakuwa watano.
Mm.
Walikuwa na press na watu watano. Waliwasumbua sana JS Kabylie.
Ndio.
Lakini kwenye substitution kwenye hizi mechi alijua kabisa bana, hapa Kabylie washarudi kwenye mechi, wamemtoa Baba Kasaro, wameingiza kiungo mpasiaji. Wametulia sana kwenye midfield. Ili na mimi nipate utulivu, kwa sababu na wenyewe wanasogea, nimuingize Dumbia kwa dakika hizo kuwepo hizi anaweza kucheza na awe anapiga pasi sahihi kwa wenzake, kutuliza mpira uwepo kwenye umiliki ili muda uende nisiwe nadhulika.
Mm. Ndio.
Dumbia aliingia kwa dakika 15 alifanywa kazi.
Mm.
Baadaye akachoka kama kawaida yake, akapotea kwenye mechi, akaonekana kawaida yake, akaonekana tena.
Kama kawa. Mm.
Kwa hiyo akamuingiza Edmund John baada ya kujua Celestine Ecua anazichezea nafasi na kama alikosa utulivu.
Ndio.
Edmund ana work rate nzuri, anapora mpira, akiwa na mpira anajua kuficha, ana miguso mizuri, alifanya vizuri.
Mm.
Hiyo substitution. Kwa hiyo kwenye mechi tatu Yanga wana kocha mzuri kwenye hizo mechi tatu.
Mm.
Sasa je, ataendelea kufanya hivyo?
Mm. Ndio.
Ndio mimi na wewe tunasubiri, ila ameshaonyesha ishara. Ni kocha ambaye ana mkakati wa michezo, ni kocha ambaye anafanya substitutions vizuri kutokana na ana uwezo wa kufanya match reading and interpretation.